Mwelekeo wetu tutawaambia wazazi wapenzi, ikiwa kama kuko dossier moya yenye kuwa na mtoto, banawahi kuya kutuona, banawahi kuya kutuona mbele ya kuweza kumpeleka mtoto kumakasho, mbele ya kumpeleka mtoto kuma tribunal, kunani ku prison, sababu kuko bengine ni mtoto tu ni kumbeba directement, banamuingiza, banampeleka ku bureau ya la polisi, banamtia mkasho, banamtia ku prison. Ile tunangeliomba wazazi wapenzi, kama kuna kesi ya namna ile, munawahi kuja kutuona na sisi tutaona namna gani tutamisaidia jinsi ya kuendelesha ile kesi. Na wazazi wengine na watoto wengine tungeweza kuambia kama tukamate watoto wetu katika hali ya kuleta madibisho kwanza kwa watoto, kwa sababu kuna wengine watoto weko wanakosea kwa sababu wazazi hawaleti madibisho.
Watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, ujambo na karibu kwenye makala hayo ambayo tunazungumzia mwito wa kiongozi wa jinsia, jamii na mtoto kuwataka watu wote hasa wazazi kuelekeza kesi yote inayohusika watoto kwa watoto kwenye kamati la upatanishi wa kesi baina hiyo. Ametoa mwito huo baada ya kuapishwa na tribunali ya amani kwa ajili ya watoto kuwa wapatanishi wa kesi ya watoto kwa watoto kabla ya kesi baina hiyo kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa kuendelea na msalimu pia mkurugenzi wa runinga Bulamba Odon na upande mwingine Ibwala Ikone Shambui. Na mimi anawaletea makala hayo kwa majina, naitwa Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Mkuu wa idara ya jinsia, jamii na mtoto ndani mwa tarafa ya Moba, ambaye ni miongoni mwa watu walioapishwa na tribunali ya amani kwa ajili ya watoto, ametoa mwito kwa watu wote hasa kwa wazazi kuelekeza kesi na wahusika watoto kwa watoto kwenye kamati la upatanishi kabla ya kupeleka kesi baina hiyo kwenye vyombo vya sheria. Watu wa kamati hilo la upatanishi wa kesi baina ya watoto wameapishwa hapo Agosti 3 mwaka wa 2020. Pamoja na mwito huo, nimehojiana na Bibi Regina Mwangi, lakini ameanza tena na kutoa majina yake.
Mimi ninaitwa kwa jina la Katempa Mwange Regina. Kazi yangu mimi niko chef de service wa genre, famille et enfant mu territoire ya Moba.
Ni kiongozi wa idara ya jinsia, jamii na mtoto ndani mwa tarafa ya Moba, lakini hivi karibuni mmekuja kuwapa kiapo katika tarafa ya Moba. Ni kiapo gani ambacho mmetoka kuwapa hivi karibuni?
Aksanti baba journaliste. Nawaza ilikuwa hata siku ya kwanza ambapo tumefanya kiapo juu ya mediation. Maana yake mediation inatafuta kusema kama ni kilalo entre batoto na ile mafamilia ambayo tutakuwa tunaikala najo.
Na mumeweza kuwapa kama umesema, ili muweze kuwa kama ulalo kati ya watoto wakati kuna matatizo, pengine niseme kabla hatujafikia huko.
Ndiyo.
Kiapo kenu kinafanyishwa na idara gani ya serikali? Kwa sababu kiapo ni tukisema kwa namna ingine, nyinyi mnakuwa kama uendesha mashtaka pengine kwa namna hiyo, hata kama imesema kwamba ninyi ni watu ambao mtakuwa munaangalia pande mbili ili kuweza kumaliza kesi pengine.
Asante baba journaliste. Sisi tunatumika na tribunal pour enfants, njo ile tuko tunatumika nayo. Maana yake sisi tunatumika kwa ile mastaka ambapo mtoto anastakiwa, ni ile sisi tunatumika en collaboration avec le tribunal de paix
Mnatumika kwa uhusiano na tribunali ya amani kwa ajili ya mtoto.
pour enfants. Mtoto, ndiyo.
Unataka kutuambia ni tribunali hiyo ambayo imekuja kuwapa hiyo mamlaka ya kuapisha?
Ndiyo, tumeapishwa na president wa tribunal de paix, ndio mwenye ameweza kutuapisha ile kwa ajili ya kazi ambao tuko tunaifanya na tutaendelea kuifanya.
Kwa kazi ambayo mmeifanya na mtaendelea kuifanya. Hivi kiapo kenu kina lengo gani?
Kiapo ketu baba journaliste, Ni juu ya ukingo hasa zaidi wa mtoto, kwa sababu tukiangalia mkitabu cha kinaitwa mkifransa Protection de l'enfant, loi numéro 09 001 du 10 janvier 2009, juu ya namna gani mtoto anapashwa kukingwa, na kile kitabu mu article yake ya 133 132 inatuambia juu ya mediation, ni ile ambapo tutatumika juu ya mtoto.
Ni ile ambayo mtatumika juu ya mtoto.
Ndiyo,
Lakini pengine nije kwa sauti kabla ya kuendelea mbele. Wewe umesema ni idara ya jinsia, jamii na mtoto.
ndiyo,
Idara hiyo yenu ina mawasiliano gani, ina mikataba gani na tribunali ya amani kwa ajili ya watoto ili nyinyi muje mpewe hiyo mamlaka?
ndiyo baba journaliste, kama tunatumika na tribunal ya tribunal pour enfants ni kwa sababu ya kusema kama watoto zaidi wanatiwa ndani ya prison na wengine wanatia ndani ya makasho, ambapo serikali loi ya mtoto inakataza kumtia mtoto ndani ya prison wala kumtia mtoto ndani ya makasho. Ni ile tuliona kama il faut batuapishe namna gani tutakuwa tunatumika na ile ma service ya tribunal na service par exemple ya la police na bale bote beni kuona makosa, beni kuona jinsi mtoto anapashwa kuwa eko traité ndani ya maisha yake.
Na utuambie kwanza pengine Bibi Regina Mwange, mkuu wa jinsia, jamii na mtoto kwenye idara hiyo ya serikali ndani mwa tarafa ya Moba, wakati mnahapishwa ili kuweza kutatua tatizo hilo ambalo linahusika watoto, ni watoto kuanzia umri gani? Kwa sababu inaelezewa watoto ni wa chini ya miaka 18. Utuambie ni watoto gani nyinyi mnahusika kwenda kuwatetea?
Ndiyo wa journaliste, yule yoyote serikali alisema kama mtoto manake ni ule mwenye chini ya miaka 18 tangia kuzaliwa mpaka miaka 17, ni ule mtoto ambapo tutatumika kwa ajili ya maisha yake.
Na wakati mnapoapishwa na wakati mnapotumika kwa ajili ya maisha ya watoto, utuambie tayari kuna kesi mmesha kuorozesha ambayo inahusika na watoto ndani mwa tarafa ya Moba.
Ndiyo baba journaliste, kwanza tangu tu kuapishwa, tangu siku ya kwanza tunaisha kupata kesi yote mbili inakuya inaenda mbele ku tribunal. Tribunal anaona kama ile maneno inapashwa kupita ku komite yetu ya mediation, anatutumia ile makesi ile, na sisi tunaona namna gani tutatengeneza. Tangu hapa sasa, tangu siku ya kwanza tunaisha kuwa na kesi yote mbili tuko nayo hapa na tunaisha itengeneza na watu wanarudiliana kama kawaida.
Na ni kesi gani pengine mmesha kuorodhesha inahusika matatizo gani, matatizo yapi ambayo yanahusika hasa watoto kwenye eneo hili?
Ndiyo baba journaliste, ni hasa zaidi kama hii yenyewe tunaisha kufanya hapa ni watoto wanastakiwa kama wezi, wanaiba vitu vya watu. Me kuko moja ni vol moya beko bana identifier bo benye banasema ni vol qualifié, na ingine ni vol simple, manake ni hasa zaidi wizi wa watoto.
Kuna kesi ingine mbali na wizi gani ambayo inakabiliwa watoto kwa mfano?
Kwa mfano, mtoto anaweza kutukana mtu mzima, mtu anakasirika mkubwa mzima, kwa sababu kuko wengine watoto anatoa matusi kwa mtu mzima, anamkosea adabu. Kuna saa ingine anaumizana, manake ni wale watoto wanasema mkifransa en conflit avec la loi, anaumizana. Ile yote ni kuna wengine wazazi anakasirika kabisa, anakamata mtoto anapeleka mbele ku tribunal, pengine anampeleka mkasho, pengine anampeleka ku bureau ya la polisi, anapeleka mtoto. Ni ile makesi ambapo tunapashwa kuwa tunatraite polepole, kwa sababu mtoto hapashi kuwa mkasho, mtoto hapashi kuwa mu prison.
Lakini pengine kwa kutaka kujua kesi umetaja pengine uwizi, pengine watu wametoa matusi ya hadharani, lakini pengine inaweza ikafikia watoto kwa watoto, au wametumia vyombo vyenye kemikali kama visu, wamemuua mwingine, wamemuumiza mwingine.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Hapo hiyo kesi na nyinyi pia muna hatima ya kuweza kuisikiliza, kuitatua, ama kesi yenu inaendana tu na masuala ya uwizi, masuala ya matusi hadharani, ama unazungumzia nini?
Sisi baba journaliste, sisi tunakaa tunafanya kesi ambapo tribunal inatuletea, ikionekana kama ile kesi inapendeza ifike ku bureau yetu ya mediation, ni pale tribunal inatuletea sie, na sisi tunaona namna gani tutaifanya. Kama tribunal inaona kama hii kesi haina kesi ya kupeleka ku bureau ya mediation, yeye mwenyewe tribunal anaishisha kule kule na anaitraite kule kule. Sisi tunatraite ni paka madossier inatoka ku tribunal inakuya kwetu, manake de famille yote inasema kama wakae pamoja, waweze kurudishana amani, waweze kutraite ile dossier pamoja. Na ile dossier kama bale bazazi banakubali vile, ni pale banatuletea sisi, na sisi tunafanya ile kazi yetu ya mediation.
Hapo kwa nini mtafanya kazi ya kuweza kusikilizisha, kuelewesha pande hizo zote mbili? Tayari kesi imefikishwa kwenye tribunali ya amani na huko ambako watu wanatarajia kwamba kesi yao itakuwa imetatuliwa. Itakuwa imetatuliwa, lakini utuambie kwamba kesi inaweza kutoka tena huko na iweze kuletwa kwenye kamati lenu la kuweza kusikilizisha, kuelewesha pande mbili.
Ndiyo.
Ni kusema kwamba tribunali hapo inafanya kazi gani ili iweze kuwarejeshea ninyi kesi wakati imetarajiwa tribunali yenyewe iweze kutatua na kumaliza kesi hiyo ya kati kwa watoto?
Ndiyo baba journaliste, inaweza ikawezekana kwa sababu kama mfano hii yenye tulitoka nayo hapa, mtoto anaiba ha? Mtoto anaiba, pengine anaiba ni tu, kama ile tunatoka nayo, anaiba pombe mu alimentation moya fulani. Mwenye alimentation anasikia hasira sana, anakamata mtoto anamfungisha. Lakini kama unaona kama uko na hasira, unaanza kuleta peleka bitu bila kufikiri ma consequences ambayo itakuya nyuma. Pengine mwenyewe anaona kama nilienda haraka kwa kuweza kupeleka hii kesi ku bureau ya tribunal. Anaweza kwenda kulomba yeye mwenyewe, hapana, mimi napenda baniitie ile familia tuweze kukaa pamoja, tuone namna gani tutarudiliana, na tutaona gani, tuone namna gani ya kuweza kumfundisha, kumwadibisha huyu mtoto mwi hali ambao alienda kwenda nayo. Ni pale tribunal hawezi kuifanya yeye mwenyewe kule, anajua kama beni kuwa apte ya kuweza kufanya ile mediation kati ya ile deux familles ni bureau yetu. Ni pale tribunal anakamata ile dossier anatuletea sie, na sisi tunafanya ma invitation, tunaita yote deux côtés, banafika hapa na tunakaa pamoja.